Ya kijamii huonesha upande mmoja tu wa umaridadi wa watu. Nyuma ya pazia, nyuma ya sura zao, nyuma ya tabasamu zao ni watu waliovunjika. Kutoka katika familia ya washikadini, kuwa na elimu ya juu hakukunipa kinga dhidi ya janga la dawa za kulevya.
Wazazi na walezi katika nyakati zote wamekuwa na bidii nyingi za aina mbalimbali kutambulisha maisha kwa namna zake. Furaha maisha imekuwa ndio hitaji la kila mtu katika kila familia na hata maisha ya kijamii. Maisha yamekuwa na mambo mengi kutosha kutuweka katika jangwa. Jangwa hili la maisha hutukosesha utulivu wa akili. Afya ya akili huingia dosari, upweke, kukosa tumaini na wasiwasi. Amekuwa ni ngamia mwenye kiu tunayemtegemea kutuvusha. Yatosha jangwani.
Katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe watu wote hapa na kule kwenye vituoni kwetu pia. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunashukuru sana kwa ajili ya mambo yote ambayo amekuwa akitokea hapa katika mikutano yetu. Na leo basi ikiwa siku yetu ya mwisho, tunaamini tutazidi kupata mibaraka. Siku ya jana tulizungumza kuhusu mambo ya kujiua na kujidhuru, na huenda nikaongea kidogo tu kwa uchache, alafu tukaenda kwenye dhana yetu kidogo ya siku ya mwisho ya leo, na Mungu atatubariki. Basi tuweze kupata kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii. Asante sana kwa namna hii ambayo unatufanyia katika maisha yetu, kuwa nasi wasaa huu ambapo tutakwenda kujadili na kutafakari machache kuhusu utulivu wa akili, afya ya akili na changamoto za maisha katika majangwa yetu ambayo tumekuwa tukielezana hapa na kutamani kila mmoja aweze kutoka. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Katika swala zima la kujiua na kujidhuru tulizungumza kwa jana na mapana yake, na leo nikasema nimebaki na kitu kidogo tu cha kuweza kujadili pamoja katika swala zima la kuzuia. Nafanyaje basi katika mazingira yangu pale nyumbani, mazingira ambayo inawezekana hakukuwa na mtaalamu kwa karibu, naweza nikafanya nini kama sehemu yangu ya huduma ya kwanza? Ni lazima tuweze kuzuia ili changamoto na kumweka mbali na vile visababishi ambavyo tunaona ni vya hatari. Labda kuna vitu yuko navyo karibu, labda huenda ni silaha mbalimbali za kumfanya anaweza akafanya kitu kama hicho. Lakini kingine tunasema lazima tutafute sehemu ambayo ni salama sana. Salama hiyo inahitaji sehemu yenye usiri. Usiri wa kutaka kwamba basi wewe umeshuhudia hicho kitu alichokifanya, basi isiwe ni taarifa ya watu wengi kusikia kwamba msimuone vile mjinga kabisa yule, nilimkuta anataka kujiua. Unakuwa unaitumia kwa watu wengine, inaweza ikachochea hayo matatizo, kwa sababu huenda bado hata kuwa amepona vizuri kwa wakati huo. Lakini lazima tupangilie muda sahihi, wakati gani wa kukutana naye na kuongea, bado inaendana na ule usiri. Lakini mwishoni kuna hoja ya kuwa msikivu mzuri. Dhana ya kuwa msikivu mzuri ni kuwa mtu ambaye anaelewa hisia na hali yote anayopitia huyo mtu. Yaani ile ambayo tunasema kila siku, basi uvae viatu vyake, umuelewe katika kona ambayo yeye amekaa, itakuwa inasaidia kwa sehemu kubwa sana. Kwa kuwa leo tunamaliza na tumeongea mambo mengi sana kuhusu afya ya akili, kuanzia ni kitu gani, inasababishwa na nini, na kwa nini watu wanapitia hizi changamoto. Basi nataka nikupe leo njia 8 ambazo hizi njia 8 ukijenga mazoea yake itakusaidia kuwa na utulivu wa akili mkubwa sana. Mafanikio ambayo tunayazungumza kila siku, tukitamani mpenzi uweze kufanikiwa na afya yako ikapate kuwa madhubuti na bora, itategemea basi wewe una mazoea kiasi gani. Wakati fulani tukasema mazoea hujenga nini?
Tabia, mazoea hujenga tabia. Hizi ni njia 8 katika jangwa la maisha za kukusaidia kuleta utulivu wa akili. Namba 1 tunasema ongea. Kuwa wazi kwa watu unaowaamini. Na ili uweze kuwaamini watu, sharti namba 1 ni lazima wewe mwenyewe uweze kujiamini. Kwa hiyo tunatia shime. Na kutia shime, mpenzi ambaye umekuwa ukinisikiliza siku zote hapa, pambana katika namna yote ya kuweza kupambana katika haya maisha, katika majangwa yako. Hebu kuwa na namna kubwa sana ya kujiamini na uweze kuwa mtu wa kujieleza kwa watu wengine. Ongea, sema hichi na kimudu, hichi simudu, anaweza fulani zaidi, labda mimi nitafanya mpaka hapa. Na sio kila kitu unaitikia itikia tu, sawa tu, ushasema hivyo mke wangu. Hizo ni dalili mbaya, utakuja kupata matatizo. Mambo hayako hivyo. Jambo la pili, mazoezi. Tunza mwili wako kwa njia ya mazoezi. Hii ni hoja ambayo inazungumzwa kwenye mambo mengi sana ya afya. Mazoezi haya lazima yaendane na ulaji ulio bora. Kwa maeneo ya vijijini sina shida sana, kwa sababu maisha tu ya kule ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo kidogo hilo sio mbaya. Watu ambao wengi tunakimbilia kuishi mijini, watu wengi hawafanyi mazoezi. Akitoka akapanda bodaboda, akitoka kaingia ofisini. Kwa hiyo wanaumwa vitu vingi vya ajabu. Na ulaji pia hauzingatiwi. Na nyinyi mnajua hata tukienda sehemu ambapo kuna sherehe nyingi, so wanaweka buffet ndefu kuanzia hapa mpaka barabarani kule. Haimaanishi unakula kila kitu, si utakuwa una changamoto. Unachukua vichache vinavyokutosha unakaa pembeni. Lakini siku na mtu mwingine anapiga sahani ya kwanza, sahani ya pili imejaa mpaka juu. Anasema hela yetu. Sasa hela yetu vipi? Mbona unaonekana una shida? Kula vidogo, ondoka. Afu usiku saa 4 hiyo, sijui saa 6. Sasa unaona huyu anaenda wapi? Wakati usiku hakuna chochote ambacho chakula kitaenda kufanyia. Jambo lingine, utulivu. Pata muda mzuri wa kupumzika. Kupumzika huku ni sharti uzime simu yako mapema. Watu wengi tuna simu. Na ufanye hata meditation. Kusali pia ni mojawapo ya meditation, si ndio? Kwa sababu tunasali tunaamini asubuhi tutaamka katika namna njema. Hakuna sala ambayo tunaamini tukisali tunaangukia kwenye makorongo. Kwa lazima tusali, na sio mambo yakitokea unasema pale nilipita pita, mimi noma sana. Wewe sio noma, Mungu bado anatupigania. Anataka tufanikiwe kwenye mambo yote, na ndio maana hata kama usali anakutegemeza tu hivyo hivyo. Kwa lazima turudi kupata utulivu huo uweze kutusaidia kukabiliana na mambo ambayo tunakutana nayo kila siku. Jambo lingine tunasema soma. Kujifunza na kufahamu mambo mengi mbalimbali kunaongeza namna ya kujiamini. Huna taarifa nyingi, ukikamatika utakaa hapo hapo chini, maisha yamekuwa magumu. Lakini ukipata taarifa nyingi inakusaidia. Huu mfano napenda kutoa sehemu nyingi, hata wanafunzi wanaosoma, akisoma kwa ajili ya kuandika essay, multiple choice huwa anapataga zote, taarifa zote ziko pale. Ana taarifa nyingi. Kwa hiyo unapata machaguzi katika maisha kwa sababu una vitu vingi vya kuona kwamba kumbe ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo jifunze mambo mengi mbalimbali yanayoendelea duniani, itakusaidia vitu vingine visikutishe, ukaona kumbe hili linawezekana. Jambo lingine la tano, mahusiano. Pata muda wa kufanya mahusiano na kukaa na watu unaowajali na kuwapenda. Una mke wako, pata muda na mke wako. Tena muda na mke wako, watoto siku hiyo huko. Pata muda na watoto wako. Kama ni mwanamume basi unapata muda na mabinti zako. Mnaenda sehemu mnaongea mambo, wajijue hao wanaume wanafananaje. Si tulisema unawafundisha watoto wako kuishi na watu utakavyokuwa unamlea kule. Ni mama basi pata muda na watoto wako wa kiume wajue wanawake wanafananaje, ili akibalee kule baadaye akikutana na wanawake wasimvuruge. Na wewe pata muda na mke wako, mnakaa pembeni mnaongea tu mambo yenu, watoto kidogo wamekaa huko. Inasaidia kuongeza ujamaa kwa sababu itatufanya tuweze kujua kumbe tunachukuliaje maisha kama hawa ambao nawaona ndio right maka wangu wanavyokuwa wakichukuliana na maisha. Jambo lingine la sita, onesha ubunifu. Ubunifu huu ni katika mambo mbalimbali. Wote tunaamini kwamba tuliumbwa katika namna ya ajabu, na katika wajabu huo Mungu akaweka vitu vya tofauti ndani yetu. Kwa kuna kitu kakiweka Mungu kwako. Inawezekana ni mwandishi mzuri, andika makala za kutosha, watu wajifunze. Wewe ni mwalimu mzuri wa mziki kama Mang'ombe pale, fanya vitu vingi, fanya composition nyingi, andika nyimbo nyingi. Na sio umekaa tu watu wakifanya mambo yao kutokana na utulivu wao wa akili unasema lakini hata hujafanya vizuri. Watu wote ambao hawajui kupongeza watu wana changamoto. Tena ni changamoto ya akili. Kwa nini watu wanafanya mambo yao wewe unaona kama wamekosea? Wewe mtie moyo, ambia naona una kitu, jitahidi, Mungu atakupigania. Lakini kazi yako kila siku kuwachomoa nyaya tu. Hata hujapendeza, hujafanya vizuri, hapo ungefanya hivi. Epuka kukosoa watu. Hiyo ni mazoea mabaya. Mazoea hujenga nini? Na tabia ndio changamoto yetu ya afya ya akili tunayojadili hapa. Jambo lingine tunasema jipongeze. Kuwa mwema sana kwa nafsi yako.
Andika mambo kadha wa kadha unaoyathamini. Sasa mimi nikiwauliza hapa kwa haraka haraka kwenye jamii ya leo, watu wengi hii namna ya kujipongeza hawana. Kuna wazee nawaona hapa, hata huyu mzee. Mnakumbuka zamani wakati watu wanakuwa, ilikuwa wazee wanabandika vyeti vyao vya shule kama vile vya TRA, mnakumbuka eh? Anabandika ukutani. Siku hizi watu haweki. Karibu watu wengi mnaonitazama hapa, vyeti vyenu vya shule viko kwenye masanduku. Na vile vyeti mlivipata katika utulivu wenu wa akili wa hali ya juu sana. Tia kwenye sanduku. Na hata wageni zamani walikuwa wakija kwenye nyumba wanapewa albamu ya familia ili aangalie mambo ambayo mliyafanya katika historia za maisha yenu. Hakuna picha ambayo haina hadithi nyuma yake, na picha unaweka kwenye albamu ina hadithi nzuri sana. Sasa wageni walikuwa wakija zamani wanapewa albamu ya familia, unaenda kupika huku afu baadaye mnakuja mnakula anaaga, si ndio? Lakini wageni wale wakija anapewa remote, aangalie vitu anavyovitaka yeye, alafu aje akuchoshe na habari alizozileta kutoka huko, alafu akiondoka hali yako inakuwa ngumu. Yaani vile vyeti vyako, uliwahi kupigwa picha umemshika mheshimiwa rais, sio mheshimiwa nani, umeenda wapi, ning'iniza ukutani. Mambo yako ambayo uliweza kufanikiwa, ning'iniza ukutani. Huko ndiko namna ya kujipongeza. Yaani ukikaa ukutani, ukuta wenyewe unakupongeza, wakwambia ni wewe ni makini sana, ujichanganya tu kukutoa kwenye hiyo nafasi. Lakini hivyo vitu vyote havipo kwenye ukuta. Yaani wakikuvuruga huko ofisini, ukuta kama vile unakwambia na bado. Bado utafukuzwa sana wewe. Una maana wewe. Huna cha kukupongeza. Jipongeze, kuwa mwema sana kwa nafsi yako. Hata kama una watoto wako, jitahidi mitihani yao yote iweke. Mimi nashukuru sana marehemu baba yangu aliniwekeaga mitihani yote. Yaani ninayo yote kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, yote ipo pale. Unajua ile inasaidia pia hata mtoto kuwa organized, kuwa mtu wa kujipanga. Anakuwa rafu rafu kwa sababu wewe mwenyewe hujamtengenezea mazingira kuwa rafu. Hii ni hoja ya msingi sana ya kujipongeza na kuyaandika mambo unayoyathamini. Jambo lingine ambalo ni jambo la nane, changia. Changia. Saidia wengine kufikia malengo yao. Hapa kuna dhana kubwa sana hapa inasumbua watu wengi. Saidia wengine kufikia malengo yao. Weka nguvu kutia shime mambo unayoyaamini yanapaswa kuwa katika jinsi inavyopaswa kuwa. Unajua kabisa hili jambo asipofanya Pasco hapa mambo yataharibika. Sasa kwa sababu nilikunyima lifti ya asubuhi, ulivyotafsiri wewe, hunichagui. Na wakati mimi ilibidi nikunyime wewe lifti, nimevurugana na mke wangu, kwa kale kamda tunaenda kazini kale ndo tunaekana sawa ili siku yetu isiwe mbaya, tutoke kwenye jangwa salama, si ndio? Sasa tukuchukue au tuwezi kukuchukua. Tutakufanyia hivi. Imejaa. Mbona wako wawili? Imejaa magari ya watu hayo. Imejaa. Wewe unasema yule sio mtu mzuri, kaninyima lifti. Kakunyima lifti wapi? Ile gari ya familia imejaa. Imejaa. Saidia wengine kufika malengo yao. Hata kama anafanya kitu ambacho kinakuudhi, hayo ni matatizo yako wewe ya kutamani mambo ya watu. Wasaidie wafikie malengo. Yaani huyo mtu kaletwa kwenye hii dunia kwa ajili ya jambo hilo. Na msipomsaidia kafikia hilo lengo, nyinyi wote nyinyi hamna maana. Na hata mbinguni hamwezi kwenda. Si ndio hivyo? Ndio kaletwa yeye alete utofauti, wewe hutaki alete utofauti. Unataka ubaki wewe peke yako kila siku. Tabu itakuwa kubwa na maisha yatakuwa hayana maana. Haya mambo kwa uchache yako mengi na mengi, lakini tunataka tuamini kwa uchache haya yanaweza kukusaidia kwa sehemu kubwa sana kujikuta na mazoea ambayo mwishoni inakuwa ni sehemu ya tabia yako. Changamoto hizi za kimaisha na mambo ambayo tunakuwa tunapitia kila siku, majangwa ya kimaisha ambayo tumeyajadili sana kwa wiki tatu, hata kusumbua. Utawaelewa watu kwa sababu wewe unajielewa sana. Katika kitabu cha Mhubiri 9:11, hili fungu mimi huwa nasemaga ndo fungu langu la afya ya akili. Yaani nikilisoma hili mimi napata nguvu sana. Yaani uje uondoke wewe, uje wako haunisumbui, kuondoka kwako hakunisumbui. Ili fungu mimi linanifariji. Natamani ili fungu likaishi na wewe kwa sababu ndio dhana yetu ambayo tumeijadili sana. Bwana Mhubiri ambaye ni Sulemani anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Ongezea na wengine, wala ambao wamekuwa nini? Ongezea unaowajua wewe, si ndio? Walikuwa wanafaulu sana na kuwa wa kwanza darasani, si ndio? Watakuwa balozi, si ndio? Anasema lakini wakati na bahati huwapata.
Yaani wote sisi hapa ni mabingwa. Tuko hapa tunasubiri birika litibuliwe twende zetu mbinguni. Sasa hoja inakuja, birika likiwa linatibuliwa umekaa mkao gani? Kama umekaa na fitina, unatamani vitu vya watu, unaumia umia, usinipite Mwokozi akipita lazima akuruke. Miaka itayoyoma huko vile vile, hutoki. Mtazamo wako hautoshi wewe kula huo mbaraka. Lazima urukwe sana, na utarukwa wewe mpaka watoto wako mpaka wajukuu watarukwa sana. Tamani kuwa sana mtu wa kuwatia watu moyo wafanye mambo makubwa. Tamani kuwa mtu wa kuwaambia watu nyinyi ni watu wa mafanikio. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Watu wote tuko hapa tukitazamia mafanikio. Mafanikio ambayo Mungu ametuahidi nitawapa. Na mimi niko pamoja na ninyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hata kama utapitia magumu kiasi gani, usifadhaike katika nini? Moyo wako. Mimi niko pamoja na wewe katika mambo yote. Nawaita watu wote katika mikutano hii. Tumepita katika majangwa na kufundishana mambo mengi sana ya afya, hasa afya ya akili, utulivu wa akili, mambo ambayo yanatufanya sisi tukose utashi kama binadamu. Utulivu huu unatusaidia kuishi kulingana na vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yetu, na anatuamini tukivitimiza vizuri, basi mbinguni tunaingia. Hebu Mungu akatusaidie utulivu wetu ukawe mkubwa, kuanzia katika kulea watoto wetu, wale wazazi ambao wanawakimbia kimbia watoto, wanakimbia kimbia mimba zao, wanakimbia kimbia kulea watoto wao, wanawafokea fokea, wanawatukana watukana, wakapone katika jina la Yesu mara baada ya mikutano hii. Wakaishi kuwatia moyo watoto wao, kwa sababu yawezekana anamtia moyo rais wa Tanzania wa baadaye, yawezekana anamtia moyo balozi wa Tanzania wa baadaye. Haya ndiyo maisha Mungu katupa. Hebu na tuyafurahie na tukayaone ni ya kwetu, na kila lote ambayo tunapitia tusihisi ni mtego mbaya wa shetani, lakini ni njia ya kusubiri katika pembeni ya birika, tukisubiri mbaraka wa Mungu kutusaidia na kujikuta tunatoka katika majangwa ya maisha ambayo tunayapitia. Mungu na awabariki sana, akazidi kutupigania, akatupambanie katika mambo yetu, tukaone mafanikio, kwa sababu sisi ni watu wa mafanikio. Hatujaja hapa duniani kwa ajili ya kupitia madhira na changamoto. Hizi changamoto ni lazima tupitie, na mwishoni tuseme kwamba wewe ndiye Mungu wetu, tulikuwa tunakusubiri. Haya yote ulisema tutayapata na tutayavuka salama. Basi tuweze kusimama kufunga kwa ombi kipindi chetu. Tunakushukuru sana Yesu, wewe ni mwema mkubwa sana katika maisha yetu, unatupigania katika mambo mengi. Hata yote ambayo tumekuwa tukijadili na kuzungumza kwa wiki tatu, tunaamini umetuvusha na kututoa katika majangwa mengi sana katika maisha yetu. Endelea kubariki watu wako, vipindi vingine vitaendelea, tukazidi kukuona katika maisha yetu. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.